Ni siku iliyojaa majonzi sana kaunti ya Kilifi 003, ambapo Gavana Mung'aro ambaye ndio mwenye uongozi pale kwenye ile kaunti, babake mzazi ameweza kuaga dunia leo rasmi tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2025, ambapo ni siku itakayokumbukwa ama ni siku ambayo kila mtu yajua wazi kabisa ni siku ya kusherekea mzazi wa kiume ambayo wamebandika jina kuwa ni siku ya wababa ama ni Father's Day. Sasa utafikiriaje Mung'aro alipoamka asubuhi, ambapo alishika mtandao wake ili apost picha ya baba yake kumsifia malezi aliyompa bora mpaka pale alipofika, na hapo ndio akapata habari ya kwamba baba yake mzazi ameaga dunia. Ikabidi ujumbe ule ule ambao alikuwa anataka kumsifia baba yake kwa yale malezi bora aliyompa mpaka pale alipofikia, ndio ujumbe ule ule akaugeuza. Mwisho wa siku akaandika kwamba Father's Day, it's very sad that I've lost my father during the Father's Day. The day that I was supposed to celebrate my dad is the day that I gonna cry due to my dad loss. Wallahi, kiukweli kabisa ni huzuni. Ukivaa viatu vya Mung'aro ni ngumu sana kukutoshelezea kivyovyote vile. Kulu nafsi dhaikatul maut. Hapa kwa KG Chipande chenye tunaweza kusema tu, tutasema ya kwamba ni gavana wetu vile vile pia, na tunamwombea Mwenyezi Mungu sana azidi kuwa na ujasiri wakati huu mgumu ama kipindi hichi anachokipitia, kwa sababu hakuna mtu yoyote yule ambaye anastahili ama hakuna mtu yoyote yule ambaye endapo atatoka basi utowekaji wake yeye hapa duniani utakuwa unaonekana kambe kama hauna pengo lolote. Kiukweli, aidha mtu ni mzee ama ni mchanga ama yuko kwenye umri wa kawaida, lakini akikutoka wakati ametoka kwa familia yako ama ametoka kwa nyayo zako, ametoka kwa mikono yako, kiukweli kabisa ule uchungu utausikia kivovote vile, tupende tusipende, tusidanganyane. Sasa kwa sababu mimi na wewe tunaweza jipata tuko very far from the family of the Governor Mung'aro, lakini kiukweli kabisa tukijaribu kuvaa vile viatu ambavyo huyu gavana ako navyo sahihi, baba yake mzazi mwenye alimlea, alimfundisha mpaka pale alipofikia, na baba yake pia vile vile tukumbuke ya kwamba ni mtu ambaye naye pia ashawahi fanya kazi kwa serikali, ashawahi shughulikia ama ashawahi kuwa kiongozi wa eneo fulani ambalo linapatikana sehemu za Kilifi County ambalo linaitwa The Great Gede, ambayo sasa inaitwa Gede, ambapo yeye ndo alikuwa kiongozi kule. So unaona wazi kabisa kwamba mipango mizima ya uongozi ilikuwa ndani ya ino family, na niseme tu ya kwamba it's a great loss from this leader, na kwa sababu yeye ni kiongozi wetu tunampenda kwa pamoja, na kwa sababu yamemfika, basi hapa kwa KG Chipande hatuna budi kumpa pole yetu na hatuna budi kumwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa nguvu kwa njia yoyote na kwa hatua yote ile ambayo itaendelea na itafuatilia mpaka ile siku ambapo wataweza kumweka futi 6 chini baba yake mzazi. Tutajaribu kama KG Chipande tuweze kukuletea taarifa zote mubashara mpaka ile siku ya mwisho ya mazishi haya. So it is what it is. Hii ni sauti ya KG Chipande. Tafadhali.